Wakichangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira, wamesema shirika hilo limekuwa likiongoza kwa matumizi mabaya ya fedha za umma na kusababisha kutia hasara serikali.
Baadhi ya watendaji wako wanafanya makusudi kuyafunga maji yale ili kuwachonganisha wananchi na serikali yao. Hilo swala lipo, uhakika upo, na hata juzi paliulizwa swali pale na mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Kijitoupele kwamba anajulikana sasa mtu huyu anafanya kazi hii, bado sema tunasubiri hekima, busara, hatuwezi kufika. Ningeomba sana katika hicho, hekima zenu, busara zenu mziondoe, tuchukue hatua, sione mtu mmoja akawauzi watu 100 wa nchi hii.
Hata hivyo, wameiomba serikali ifanye utafiti sehemu za vijijini ili kuwabaini baadhi ya wafanyakazi wa shirika la umeme wanaofanyia kazi zao binafsi kwa kutumia vifaa vya shirika.
Shirika lile linapondwa juu ya kadhia nzima ya matumizi mabaya ya fedha ya nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika lile karibuni limenunua transformer zaidi ya 12. Kwa kila transformer moja milioni 25, hizo transformer ziko ndani hazitumiki. Kwa sababu hawa baadhi ya watu wa procurement na baadhi ya watendaji wa pale kutengeneza 10% wamezinunua transformer ambazo hazina matumizi yake. Na isitoshe wamesha zabuni nyingine kununua transformer 74. Jamani, wapi tunakwenda? Alafu huku mnasema kuna deni, huku mnanunua magari, huku na hivi, inasikitisha sana. Na si hilo, shirika la umeme hilo hilo wamenunua waya wa neutral wa kufungia mita zao, ambao waya ule ni wa 2 phase, 3 phase, ambapo waya unaofungiwa mita za TUKUZA ni single phase, ambao ni waya maalumu, mtu hawezi kuiba katika kudhibiti maibaji yale. Leo hii maroli kwa maroli yako katika shirika la umeme yamewekwa hayatumiki.
Wakizungumzia suala la upatikanaji wa maji katika baadhi ya maeneo ya Zanzibar, wametaka wizara hiyo kuweka miundombinu imara ili kuhakikisha wananchi wanaepukana na shida ya upatikanaji wa maji.
Mamlaka ya maji inajitahidi kufanya kazi zake, lakini naona inafikia pahala wakati mwingine nafikiri wanakwama, sijui kwa kitu gani. Mamlaka ya maji katika taasisi ambayo inapata misaada mikubwa kwa nchi hii, nafikiri ndo peke yake. Mabilioni kwa mabilioni yanapatikana kutafuta maji katika maeneo mbalimbali, lakini maji hayo bado ni shida. Na hata kipindupindu katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi, hasa wilaya zetu za Magharibi A na B, ndo kunako kadhia kubwa sana ya kukosa maji na kunywa maji machafu na kupata kipindupindu.
Wakizungumzia migogoro ya ardhi, wajumbe hao wamesema sheria ya ardhi iliyopo hivi sasa inaonekana kupitwa na wakati, hivyo husababisha kuwepo kwa mrundikano wa kesi mahakamani bila ya kupatiwa ufumbuzi. Nikiripoti ni Said Golo wa ZBC.